Nguvu, mambo vipi? Hope mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye yoyote yale ambayo mnayafanya kwa muda huu. As usual, nawakumbusha kwa sasa tunapatikana kupitia akaunti ya Instagram ya politics_east, ama unaweza ukatupata kupitia akaunti ya iam_kawi. Hizo ndo akaunti mbili kwa sasa utatupata baada ya zile akaunti zetu nyingine kuchukuliwa na bwana Instagram. Kwa sasa kilichonisogeza ni video ambayo ameishare Dr. Kumbuka kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimhusu Aunty Ezekiel na surgery yake. Lakini pia tofauti na hivyo, kupitia hiyo video ambayo ameishare ameweza kumnanga mume wa Shilole Romy Jons, Romy 3D pamoja na mkewe Shilole. Sasa kabla sijaenda mbele, naomba uitizame kwanza video yenyewe ambayo ameishare Dr. Kumbuka na ikawa gumzo kwenye mitandao ya kijamii.
Anaitwa Aunty. Huu ndio tofauti wa India na Dar es Salaam. Aunty kaenda India, ana tumbo. Ana tumbo aunty, ana tumbo. Ana tumbo. Haya, Shilole lini unaenda India? Shilole lini unaenda India?
Tumbo sina mimi. Naenda kutafuta nini?
Eh? Shilole lini unaenda India Shilole?
Tumbo liko wapi?
Shilole tunakuomba uende German. Aunty kaenda India, Shilole naomba German.
Taenda.
Ana mwambie Shilole aende wapi German?
Kazi gani jamani?
Mwambie Shilole lini safari?
Ya nini?
Tumekuchoka Shilole.
Subiri nitakwenda Urusi na Ukraine.
Tumekuchoka. Eh?
Kule ndo patamu.
Shemeji, Shilole anaenda lini India? Eh? Aunty anaenda India, shemeji, Shilole anaenda lini India? Eh? Huu ndio muonekano mpya wa Aunty Ezekiel. Mama Kuki ana tumbo. Hajavaa boxi. Eh? Umeacha tumbo.
Dr. Kumbuka ameshare video hiyo ambayo umetoka kuitizama ikiwa na sauti, lakini pia saizi unaendelea kuitizama ikiwa haina sauti. Na kwa video hii kamdambua dambua dada Aunty Ezekiel, mrembo ambaye alifanya surgery siku kadhaa zilizopita, na stori nyingi sana zikaibuka kwenye mitandao ya kijamii kutokana na surgery ambayo aliifanya. Ikasemekana surgery ilikwenda vibaya, vitu vingi vikatokea na nini na nini, lakini all that in the past. Na kilichonifanya mimi nikaja hapa kuzungumzia hii issue ni hicho alichokiposti Dr. Kumbuka kumhusu Aunty Ezekiel, lakini pia kimekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakikizungumzia kwa namna tofauti tofauti hiko kitu, na wengi wao wakisema kampata kweli kweli Aunty Ezekiel. Of course, baada ya yeye kushare hiyo video aliweza kuambatanisha na caption kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema hivi: kamera za Dr. Kumbuka zimemnasa Aunty Ezekiel na mwonekano wake mpya kutoka India, stop minyamanyama uzembe. Alafu akamtagi official Shilole kia akamwambia wewe lini? Alafu akasema akamtagi pia kuna mtu mwingine anaitwa Ana Tanya, kisha akasema ila jamani, mume wa Shilole miwani kama dokta wa watoto. Sasa amemnanga hapo mwisho mume wa kwake Shilole akidai ana muonekano kama daktari wa watoto kwa sababu ya miwani aloivaa. Na of course maneno yake yamekuwa gumzo sana, yamepelekea komenti za waja kutililika kwa wingi sana pale kwa comment section, na hizo ndizo zilizonifanya nikaja hapa. Comment za waja kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Dr. Kumbuka zimenifanya nije hapa na naomba nizisome. Kuna huyu alisema kwa nini dokta wa watoto? Mwingine anasema tena watoto wa Kihindi. Of course wengi concentration yao imehama kutoka kwake Aunty Ezekiel na wakawa bize na mume wa Shilole na miwani yake wakimsema. Na kuna mwingine anasema jamani, kwa nini daktari wa watoto kasema hivyo huyo kahoji. Lakini pia kuna mwingine anasema tena watoto wenyewe wa Kiarabu. Kuna mwingine anasema sasa kwa nini daktari wa watoto, lakini yani nimecheka. Kuna mwingine pia akasema eti daktari wa watoto why. Kuna mwingine pia akasema kwa nini daktari wa watoto jamani, ila anti ni mzuri jamani. Huyo yeye kamaliza kwa kumsifia Aunty Ezekiel akidai ni chombo na nusu. Kuna mwingine pia amesema naye huyu kumfatafata mke wake si abakigi nyumbani, wanawake kibao na kwenyewe kapo hapo, eti dokta wa watoto, ila Dokta Kumbuka. Ehe, kuna mwingine pia amesema Kwa nini dokta watoto jamani? Wengi wanahoji hilo swali, lakini pia kuna mwingine anasema mimi mbona ile wakati alikula freti sana, anasema kipindi kile alikuwa frat sana. Huyo anasemea Aunty Ezekiel kwamba kwenye zile picha ambazo aliziposti alikuwa frat zaidi ambavyo anaonekana. Aha. Kuna wengine anasema kwa nini, kwani anaumwa macho hiyo miwani? Huyo anauliza je, mume wa Shilole anaumwa macho kwa sababu ya hiyo miwani? Kuna mwingine anasema kwa nini dokta wa watoto? Huyo pia anauliza same question. Of course ukitizama wengi wanauliza kwa nini sasa kasema dokta wa watoto. Alafu wengi wanahoji huku wakicheka design fulani kama wamefurahia sana kusikia chambo la Dokta Kumbuka akiwahusisha madaktari wa watoto kwa mume wa Shishi Baby. Kuna mwingine anasema dokta, tunaomba ukawe msemaji wa Urusi huko Umoja wa Mataifa. Huyo kapenda sana na amemtaka Dokta Kumbuka akawe msemaji wa Warusi kule kwenye vita. Kuna mwingine anasema nyie hamjui vile mke mnono ni mtamu we. Huyo katia neno akisema Shilole ni mtamu zaidi. Aha, kuna mwingine anasema Dokta Kumbuka na kukubali kwa michambo eti miwani ya watoto. Huyo kapenda sana chambo za Dokta Kumbuka na kamsifia hadharani. Kuna sema eti hajavaa boxer, akili zako unazijua mwenyewe. Kuna mwingine anasema Shilole muoga hawezi kufanya ujinga. Huyo anasema Shilole ni muoga hawezi kamwe kukubali kufanya surgery. Kuna mwingine anasema hata kama hana tumbo ndio avae barabendi mkononi jamani. Huyu anasema Aunty Ezekiel kavaa tu barabendi. Kuna mwingine anasema hana tumbo la chakula au la uzazi, tueleweshane maana kila mtu ana tumbo. Huyu anasema hivyo. Lakini pia kuna mwingine anasema nimecheka jamani, kwa nini dokta, kwani dokta wa watoto anakuaje? Huyu anahoji swali kwamba dokta wa watoto yeye anaonekana vipi, maana hajaelewa elewa. Kuna mwingine anasema ila anatia huruma huyo kaka, yani amekaa kinyonge da. Huyu anasema mume wa Shishi Baby anatia huruma, amekaa kama mgonjwa fulani hivi. Yes, ukitizama watu wengi comment wamezitoa kwa mume wa Shilole na wamemsahau kabisa Aunty Ezekiel ambaye ndiye lengo mahususi ambalo limemfanya Dokta Kumbuka akaposti. Na mwingine anasema mashuga mami wako kwenye kikao cha kujadili vibenteni vyao hadi raha. Nikiwa mkubwa nataka niwe kama nyie. Huyu anasema mashuga mami wanajadili jinsi ya kuviteka vibenteni vingine na vingine na vingine. Yes, comment ni nyingi sana, sitaweza kuzimaliza, lakini pia nataka wewe ambaye unanifuatilia hapo unipe akako comment kwenye ukurasa wa Instagram hapo kwenye inbox, sorry, I mean hapo kwenye box la maoni, alafu mimi kama kawaida yangu nitapita nisikie kile unacho in mind. Lakini pia natumia fursa hii kukukumbusha wewe ambaye mara zote umekuwa ukinionyesha mapenzi ya dhati sana, tafadhali endelea kufanya hivyo. Subscribe, like, comment, lakini pia hutakiwi kusahau kushare kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho mimi kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, hebu tufanye kukutana wakati ujao. Usisahau tu na kupenda sana na kuthamini sana, japokuwa kwa hivi sasa sina lolote lile lingine la kukwambia zaidi ya neno kwa heri.